Ladies and gentlemen, karibu tena, it's a brand new day, Business Master Class, Mukasa, that's my beautiful name. Na leo tena tuko live, tupo clean, tupo safi, na hili ni darasa tosha. Na kama darasa kuna vitu vizingatie, kwa maana maarifa yataendelea kushuka hapa, hasa kwa upande wa biashara. Ila natamani usipitwe na hayo yote, kwa sababu najua ubizi unaokuwa nao, ni vyema uende ukabonyeze notification, kengele ile, mara kwa mara vipindi vitakuwa unavipata, unapata notification. Still, ni vyema pia uka subscribe, haina gharama. Subscribe nasi ututie moyo tuendelee kufanya yale tunaoyafanya. Huwezi kujua tunaozungumzia, of course sio mambo mapya, lakini yanaweza akawa kuna faida fulani yanaleta kwa upande wako. Leo hii somo letu la tano, ya episode ya tano, tunazungumzia bei na ubora. Bei na ubora, price and quality. Yes. Kwa wafanyabiashara hili linawasumbua sana. Kila mfanyabiashara anatamani ubora wa hali ya juu kwa kila anachokifanya. It's true. Hata sisi hapa natamani tuwe na ubora mkubwa sana wa production yetu. Kila mtu anatamani kiwe hivyo. Lakini still bei ina matter. Unapohitaji kufanya biashara kwa namna yote ile unayotaka kuifanya, hakikisha kwamba unazingatia hivi vitu. Zingatia bei na zingatia ubora. Sasa hii inakuwa vipi? Watu wengi unataka kitu chenye ubora zaidi. Unahitaji uwe na bidhaa yenye ubora zaidi. Unahitaji ujenge nyumba kwenye ubora wa hali ya juu. Yes, sio mbaya. Unahitaji upike chakula chenye ubora wa hali ya juu. Unahitaji kila kitu unachokifanya ufanye kwenye ubora, lakini pia unazingatia bei. Unazingatia bei. Je, wateja wangu hawa wanaohitaji ubora huu wana uwezo, wanaweza wakamudu ile bei ya kile wanachohitaji? Ngoja nikwambie kitu, sio kigeni kwako. Watu walio wengi hawaangalii ubora, wanaangalia bei. Ubora kwamba kitu kikae mwaka mzima, miaka 10 labda kiweze kudumu muda mrefu. Yes, wapo wanaoangalia hivyo, lakini walio wengi hawaangalii hicho. Wanaangalia bei. Kwa sababu kila akihitaji kwamba akae nacho milele, anahitaji tu kiweze kumsaidia kuvuka mahala fulani kwenda kule ambako anakohitaji kwenda. Maana yangu ni, unapokuwa unafanya biashara, hakikisha kwamba ubora unaoweka wateja wako wanaweza wakaumudu. Tunafahamu kuna simu nyingi sana zenye bei ambayo iko juu, kuna bidhaa nyingi sana sokoni, kuna huduma nyingi sana, kuna shule, kuna hospitali, kuna nini vyenye viwango vya juu. Sasa ile huduma yao walioiweka, bei yao wanayoiweka inatokana na ule ubora wanaoufanya. Sasa angalizo, usije ukafanya biashara ukaweka bei ambayo iko juu kwa sababu umeangalia demand alafu haina ubora. Wateja they are very tricky. Wateja wana akili sana. Kabla hajaenda kununua kitu huwa anafanya survey kwa namna yote ile. Anajua bei ya bidhaa, halafu sasa anajua ubora wa bidhaa. Sasa wewe ukimuuzia bidhaa kubwa, yani yenye ubora mdogo, halafu kwa bei iliyo juu, umejaribia wewe. Yes, umepata faida kwa wakati huo, lakini hawezi kurudi. Kumbuka biashara inakuwa kuwa na repeat customers, yani rotation, mteja anarudi yule yule. Uliomuuzia kitu jana amerudi leo amenunua. It's like nasi tunachokifanya, ndio maana tunatumia muda mrefu sana kutengeneza kitu kama hiki, ili na wewe uliotazama leo urudi kesho kutwa utazame, umwambie ndugu yako arudi atazame. Sasa ule mzunguko ule uendelee kuwa muda muda kwa muda, kwa maana kwamba ubora wako, ubora wa bidhaa zako uendane na bei. Wateja wako au wateja walio wengi wanaweza Mudu bidhaa zenye ubora wa wastani, wengine ubora wa chini. Sasa hauna haja wewe kuweka bidhaa kwako ambazo zina ubora wa juu na bei iko juu, alafu wateja walio wengi hawezi kuimudu. Let me say something. Utajisikiaje kuwa kwamba let me say nauza nguo au nauza viatu, kiatu chenye ubora first class nakiuza 200,000, lakini kwa mwezi nauza viatu pea mbili, maanake na 400,000. Mazingira yalivyo, kodi, kila kitu, huwezi kuvuka. Lakini kuna mtu mmoja anauza viatu vya 70,000 70,000 vyenye ubora wa wastani, yani ubora wa katikati labda, na kweli alipo wateja wake ni wengi pia. Anaweza akauza pea 10 kwa mwezi labda kwa wateja wake wale, kwa maana wateja walio wengi wanamudu ile bei, wanarudi mara kwa mara. Hakuna tofauti kwamba anaohitaji cha bei kubwa aende chenye ubora wa juu aende akakitafute kilipo. Kama wewe huwezi kukiweka kwako, basi ni bora umruhusu aende akatafute kule anakoweza kukipata. Wewe dili na hawa ambao wanatengeneza mzunguko mkubwa mara kwa mara. Kama nauza viatu ambavyo labda nauza, nimetolea mfano tu, ni case study ya viatu, labda nauza viatu vya 20,000, lakini kwa mwezi nina mzunguko wa watu, nauza pea hata 100. Wewe ambao unasubiria umeleta viatu, sitaki kuletaja brand zile ambazo ni kubwa, ambazo kweli kwa mwezi hata unaweza usiuza au ukauza moja moja, unakuta tayari umepitwa. Pointi yangu, sitaki nizunguke kwenye viatu au kwenye nguo, lakini watu wetu walio wengi hawaangalii ubora, wanaangalia kile kinachoendana na mahitaji yangu. Sasa bei inatokana na ubora wa kitu. Usije ukauza kitu chenye ubora wa chini kwa bei kubwa. Yes, utafikiria kwamba mteja labda hajui, true, lakini pia watu watamjuza, atakuta kujua kwamba ameuziwa kitu chenye gharama kubwa, hakikustahili. Sasa zingatia hivyo. Point ni kwamba elimu, yani darasa ni kwamba watu wote wahudumie, wenye ubora wa chini muwekee. Unauza simu, uza ya 20,000, uza ya 100,000, uza ya 200,000, na wanaoweza kununua 500,000 wenyewe kaweke, na wenye milioni na wenyewe kaweke. Lakini hao wateja wanaonunua kwa bei ndogo, hao ambao hawaangalii ubora sana, hao wananunua kwa vitu vyenye bei nafuu. Sasa hawa kawahudumie sahihi, kwa sababu hawa ndio wanaorudi mara kwa mara. Thank you very much. Nafikiri kwamba somo linaeleweka kwamba ubora na bei ni vitu vya kuzingatia sana kwenye upande wa biashara. Mukasa, that's my beautiful name, na mimi ni mshauri wa biashara, ni mwalimu wa biashara. Na kweli inawezekana kwamba labda kwa masomo kama haya labda yakufikie vizuri. It's true, unaweza ukanitafuta, napatikana kwenye ukurasa huu, tukaja tukafanya semina kwako, kwa wafanyakazi wako, kwa hata kwako mwenyewe, kufanya consultation kwa namna yote ile. Kuna namna nyingi tunaweza tukashare mawazo. Tunazungumzia sio mapya au sio vitu ambavyo ni vigeni kwako, hujawahi kuvisikia, lakini inapendeza sana tunapokaa karibu tukakueleza yale tulionayo, tukashauriana, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Huwezi kujua kwamba kuna kitu labda unaweza ukakitegemea kwetu, na sisi pia vile vile tuna kitu ambacho tunaweza kutegemea kwako. Sasa cha kufanya pia kwa njia nyepesi sana ambayo kila mtu anaweza akaimudu, subscribe kwenye channel yetu, still vile vile gonga kengele all the time, huo unapata vitu kama hivi, na imani ya kwamba mara kwa mara ukivisikia vinaweza vikakuvusha mahala fulani. Thank you for coming. Mukasa, that's my beautiful name. Hii ni Business Master Class. Thank you very much.